Mwanamume mmoja aliyeripotiwa kutoweka katika eneo la Kitengela umefukuliwa hii leo na maafisa wa upelelezi pamoja na familia yake. Abel Okoth ambaye alikuwa makanika mwenye umri wa miaka 45 alitoweka tarehe 6 mwezi Septemba katika eneo la Noonkopir huko Kitengela alikokwenda kutengeneza lori la jamaa mmoja. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Noonkopir, Kitengela, kaunti ya Kajiado. Wakazi wanamiminika kushuhudia kufukuliwa kwa mwili wa Abel Okoth, mwanamume mwenye umri wa miaka 45 aliyeripotiwa kutoweka miezi miwili iliyopita. Shughuli inafanyika chini ya uangalizi wa ofisi ya mpasuaji mkuu wa maiti serikalini, maafisa kutoka mkemia mkuu wa serikali, wapelelezi na familia ya mwenda zake. Baada ya saa chache shughuli inakamilika. Hata hivyo, wananchi waliojawa na ghadhabu walishambulia msafara wa maafisa wa polisi wakitaka kumwadhibu mshukiwa mkuu wa mauaji ya Okoth, Kennedy Ochieng, jirani yao ambaye aliletwa hapa kuwaonyesha maafisa wa polisi alikomzika marehemu. Mkuu wa kitengo cha wapelelezi wa kuchunguza mauaji Martin Nyuguto alijeruhiwa kwenye kizaazaa hicho. Gari la kitengo hiki pia lilivunjwa vioo.
Because they wanted to administer what they call instant justice to the suspect. However, we thank God our team.
Kulingana na maafisa wa polisi, Ochieng anadai kuwa Okoth alikumbana na kifo chake alipokuwa mvunguni mwa gari alilokuwa akikarabati.
Once the postmortem is done, we shall see whether the injuries are sustained and consistent with the story is giving us.
Hata hivyo, maafisa wa upelelezi wanashangaa ni kwa nini aliamua kuficha mwili wake iwapo ilikuwa ajali. Ingawa maiti imeharibika mno, mpasuaji wa maiti anasema kuwa inawezekana kubaini kilichomuua.
We'll be able to see the injuries, the alleged injuries, and then we arrive at a conclusion on what possibly could have caused those kind of injuries.
Familia ya mwenda zake ikisubiri kutambua iwapo ukweli marehemu ndiye Okoth baada ya kusalimisha sampuli za DNA. Abel Okoth alitoweka tarehe 6 mwezi Septemba. Duru zinaarifu mshukiwa huyo mkuu almaarufu Rasta alipatikana baada ya kukorofishana na mtu mmoja kwenye baa juma lililopita na kufichua kuwa aliua mtu. Rafiki ya marehemu aliyesikia zogo hili alipiga ripoti iliyosababisha kukamatwa kwa Kennedy Okoth. Kupatikana kwa mwili wa marehemu kumegeuza kesi ya mtu aliyepotea kuwa ile ya mauaji. Maafisa wa upelelezi sasa wanatarajiwa kufikisha mshukiwa mkuu mahakamani kuomba muda zaidi huku uchunguzi ukiendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.